الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب. Naishi katika Targhib wa Tarhib, kitabu chenye motisha kutokana na mambo mema na chenye makemeo kutokana na mambo mabaya. Mundhiri rahimahullah, ambacho kitabu hichi tumo katika mlango unaelezea at-tarhib min isabati al-bawli ath-thawba wa ghayrah, makemeo yaliyokuja katika na kitu vitu vingine, sio nguo tu, wa ghairahu, hata kitu kingine kikiingia mkojo, mathalan msala au chombo chochote ambacho unatumia. Makemeo yaliyokuja ikiwa mtu atakosa kujiepusha na kitu hichi ambacho kinachoitwa haja ndogo ambao ni mkojo. Tunachukua fursa hii leo tena kuwakaribisha wale watazamaji wetu wa ZBC2 wema wanaoendelea na wale ambao wanafuatilia katika channel ya Dua TV ya YouTube, kadhalika wale ambao wamekuja wameacha makao, shughuli zao mpaka msikitini. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala wote awalipe kwa kila hatua na kila pumzi ambayo unatumia katika darasa kama hizi za kheri. Kadhalika ya Allah, tunakuomba katika muda huu mtukufu baina al-maghribaini, waponeshe wagonjwa wetu na wasamehe maiti zetu, na vile vile utupe baraka za mashekhe wetu. Tupo katika hadithi nambari 259 kwanza mwanzo wa kitabu, au hadithi nambari 5 mwanzo wa mlango huu, hadithi ya Sayyidina Abi Bakra au Abu Bakra. Na huyu Abu Bakra hasa jina lake ni Nufai ibn al-Harith ibn Kalda ibn Thaqif hivi, na inasemekana jina lake ni Masruh. Waandishi wamehitilafiana katika jina lake la asili, na tulitangulia kueleza habari zake hapo mwanzo, tunakumbushana tu. Yeye ni katika masahaba na ni katika mawali waliokuwa wakati huo, na tumewataja mawali wengi ambao walikuwa wakimtumikia Mtume Mwenyezi Mungu na wale ambao walikuwepo wakati huo. Tumetaja habari za wengi, hatuna haja ya kurudia. Tunamtaja kwa sababu yeye ndio amehadithia hadithi hii. Hakuwa Muislam, akasilimu na baadaye akabaki katika Uislamu mpaka akafa mwaka 51 51. Na habari zake ziko nyingi. Ukiangalia katika Tahdhibul Asma wal Lughat juzu ya pili utapata habari zake bwana huyu. Anasemaje Abu Bakra? Qala Bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yamshi baini wa baina rajulin akhar idh ata ala qabrayn faqal inna sahibai hadhain alqabrayn yu'adhaban fa'tiyani bijarida. Faqala Abu Bakr fastabqadtu ana wa sahibi فأتيته بجريدة فشقها نصفين فوضع في هذا القبر واحدة وفي ذا القبر واحدة. قال لعله يخفف عنهما ما دامتا رطبتين إنهما ليعذبان بغير كبير الغيبة والبول. صدق الرسول. رواه أحمد والطبراني في الأوسط واللفظ له. طيب، anasema Abu Bakra ya kwamba bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yamshi, alipokuwa akitembea Mtume Mwenyezi Mungu. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akitembea hali ya kuwa wa baini wa baina rajulin akhar, akiwa kati yangu mimi na mtu mwingine. Yani ina maana Abu Bakra alikuwa labda nyuma, halafu katikati alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam, na mbele kulikuwa kuna sahaba mwingine. Au Abu Bakra alikuwa upande huu, Mtume alikuwa kati, na huku na sahaba mwingine. Almuhimu ni kwamba walikuwa wakitembea yeye na Mtume Mwenyezi Mungu na mtu mwingine aliyekuwa baina yao. Katika hali kama hii, anasema idh ata ala qabraini, alipokuja au tukakuta makaburi mawili. Faqal, Mtume Mwenyezi Mungu sallam akasema inna sahibai hadha alqabraini yu'adhabani, hakika wenye makaburi haya mawili wanaadhibiwa. Na mtu anaweza akashangaa kwamba ina maana huyo mtume alikuwa akitembea makaburini wakati huo. Ndugu zangu, makaburi haikuwa kama sasa, kuwa makaburi yako huko nje ya mji huko, mpaka ufunge safari pengine saa nzima uende. Hapa tumebahatika tu kwamba ndo karibu hapo Kisutu, lakini karibu yenyewe kwa miguu dakika 10 nachukua mpaka 15 mpaka ukusudie. Wengine wapi? Zamani ilikuwa makaburi ni sehemu tu hivi, ukishatoka nyumbani kwako, sehemu nyumba ya kwanza, pili, ya tatu, unakuta miti, watu wanazikana. Haikuwa kitu cha kutengwa na kuwa pahala maalumu na kuwa kuna ukuta, kuna kitu kadha, kuna kitu kadha. Hayakuwa hivi makaburi. Na ndio maana mara kadha katika hadithi nyingi sana unakuta Mtume Mwenyezi Mungu anahadithia Bibi Aisha, mara analala na Mtume, kalala kitandani pamoja naye, ghafla usiku anainuka Bibi Aisha, hamuoni mumewe sallallahu alaihi wasallam, hamuoni, anamtafuta, anamsubiri mpaka anapata wivu kwamba labda pengine kaenda kwa wake zake wengine, labda pengine kaenda kwa Hafsa, labda pengine kwa Ummu Salama, labda pengine kaenda kwa Sauda, labda kaenda kwa Ramla, labda kaenda kwa labda anapata wivu wa kike. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu akirudi anamwambia, nimewakumbuka ndugu zangu. Angalia saa 8 ya usiku au 9, nimewakumbuka ndugu zangu, nimewamiss kwa lugha ya kisasa, nimekwenda kuwaombea dua. Hii ni dalili kwamba makaburi hayakuwa pahala palipotengwa, kwa sababu tukitaka tustake, wale ni sehemu yetu sisi, wale walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Walikaa kama hivi wakapanga kwamba kesho nitafanya kitu kadha, kesho nitakwenda pahala kadha, nitanunua kitu fulani, lakini ile kesho yake inawakuta wanakoshwa wakafukiwa. Na sisi tuna mipango mingi vichwani mwetu. Wako ambao mipango hii watafanyiwa wakiwa katika nini? Sanda, wanavikwa na kuzikwa kabisa makaburini. Hivyo ndivyo ilivyo. Walikuwa kama sisi nasi tutakuwa kama wao. Mtu asije akashangaa kwamba ina maana akitembea tu anakuta makaburi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu makaburi haya aka point akaonesha kwamba hawa walio katika makaburi haya mawili wanaadhibiwa.
Wanaadhibiwa. Kwa hivyo ikiwa wanaadhibiwa na Mtume Mwenyezi Mungu amemsifu kwa sifa ya huruma, sifa ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amejisifu vile vile, kama alivyosema wakana Allahu ghafurar rahima, Mwenyezi Mungu ana huruma nyingi, lakini vile vile wakana bil mu'minina rahima. Mtume Mwenyezi Mungu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Huyu mtume na huruma nyingi kwa waumini. Hakuwa na haja ya kutaka kujua huyu nani, kasikwa vipi, imekuwa vipi, mbona simjui, kasilimu lini, jina lake nani, kabila yake nini. Imemuuma kuona kuna mtu pale katika waumini anafanya nini? Anaadhibiwa. Anaadhibiwa. Kwa hivyo pale pale Mwenyezi Mungu akaona dhiki, akamwambia nikatieni vijiti viwili. Ndio hadithi inasema fa'tiyani bijarida, leteni vijiti viwili. Tumeelewana eh? Vinakusudiwa hapa, tutakuja kueleza baadaye, vijiti ambavyo kwamba vinakatwa toka katika mti, na ulikuwa wakati huo ni mtende, unakatwa kijiti ambacho kwamba ni kibichi na kinatolewa yale majani ya pembeni yanatolewa yale, alafu kinakonda kina simikwa pale, kinapandwa. Anasema fastabaqtu, tukakimbilia kama kushindana, kama mzee akiwaambia watoto wake kanileteni lile box la ice cream katika friji, basi watoto wote watafanya nini? Watakimbia, kwa sababu anajua hapa ni mimi nikileta mwanzo ndo nitapata nyingi. Sasa hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume, wakiambiwa kitu na Mtume wanashindana. Tukashindana mbio, ana wasahibi, mimi na yule mwenzangu tukashindana. Fa ataituhu, Abu Bakar yeye kapata, nikamletea bijarida, vile vijiti. Sawa eh? Jarida tumesema ni kijiti, ai alghusnu ni kama kitawi, minan nakhli, toka katika nini? Mtende, lakini biduni alwaraq, bila kuwa na majani yale. Kwa watu wa tulokulia shamba tunajua kile ukishashika kisu unakamata pembeni hapo, brr, majani yote yanafanya nini? Yanadondoka kila upande. Tumeelewana eh? Wa idha lam yujarrad anha. Kwa hivyo jina hili al-ghusnu ni kijiti ambacho kiko hivyo, kijiti kibichi ambacho kilikuwa na majani kikapururiwa, napurura majani yale. Tukiwauliza vijana sasa nini mnakupurura, hawajui kupurura maana yake nini, hawajui. Na hatuwalaumu, hatuwalaumu. Tayib, walipoleta fawadaa fi hadha alqabri wahida, Mtume Mwenyezi Mungu sallam akachukua kijiti kimoja akachomeka katika kaburi la mtu mmoja, wa fi dhal qabri wahida, na katika ile kaburi nyingine akachomeka kimoja. Sawa eh? Al-Imam Ibn Battal rahimahullah anasema katika Sharh Sahih, imehusishwa kijiti cha mtende, inama khusu aljarida bilgharaz ala alqabri duna sa'iri nabati, sio mimea mingine, wathimari, na yenye matunda, na lianna nakhla, kwa sababu mtende atwalu thimari baqaun, ni mti ambao kwamba unabakia muda mrefu bila kuharibika. Ni mtende, na tunaona sisi natoka Arabuni zinafanya kitu gani, zinawiva, zinakuja hapa, inakaa siku chungu zima haziharibiki. Tumeelewana eh? Fatatawala muddatu takhfifi anhuma, kwa hiyo ule muda utakuwa muda mrefu kabla kile hakijanyauka. Tumeelewana eh? Kabla hakijafanya hakijanyauka. Wahia Shaban sallam bil mu'min. Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu katika baadhi ya hadithi akamfananisha na Muislamu mu'min ni kama mtende. Ni kama nini? Mtende. Waqila, na anasema al-Imam Battal kama tulivyosema ya kwamba innaha shajaratun khuliqat min fadli tinati Adam alayhi salatu wasalam. Huu ni mti ambao umeumbwa kutokana na mabaki ya Nabii Adam, ule udongo. Amesema hivi. Tumeelewana eh? Ni maneno ya Imam Ibn Battal rahimahullah. Kwa hiyo Mtume Abu Bakra akamletea kile kijiti, akakata sehemu mbili, fashaqata nisfaini, nikakikata mimi, Abu Bakra akakata, akampa Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume akachomeka huku na huku. Tumeelewana eh? Kisha Mtume Mwenyezi Mungu akasema la'allahu yukhaffifu anhuma madamata rathbataini, la'allahu, maybe, huenda wakapunguziwa adhabu kutokana na vijiti hivi muda madamata hakadha, muda vitavodumu vijiti vile, rathbataini, hali ya kuwa vina nini? Rutba, vihai, yani greenish. Tumeelewana eh? Hapa anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, qala al-ulama, Imam Nawawi anasema wanasema wanachuoni radhiallahu anhum, anasema maneno haya katika Sharh an-Nawawi ala Muslim, kitabu chake hicho, ya kwamba amma wada sallam aljaridataini ala alqabr, kule kitendo cha Mtume Mwenyezi Mungu kuchukua vijiti kuchomeka katika makaburi yale, fahuwa mahmulun, inachukuliwa ala annahu, kwamba hakika yeye Mtume Mwenyezi Mungu saala shafaa lahuma faujiba shafaa sallam, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu aliwaombea wasamehewe, akajibiwa, akachukua ile kama ni wasila wa kubandika pale. Maneno ya Imamu Nawawi katika Sharh ya Muslim. Tumeelewana? Akajibiwa bitakhfifi anhuma ila an yabisa, kwamba watakuwa watapata nafuu mpaka ile vile vijiti vifanyini vikauke. Tumeelewana? Waqil, anasema tena Imam Nawawi, yuhtamalu, inachukuliwa annahu kana yad'u lahuma tilka almudda, kwamba vile vijiti Mtume kule kubinabisha pale itakuwa anawaombea muda vitapokuwa nini vibichi. Tilka almudda, muda ule kitakuwa vile vijiti bado vina uhai, basi itasaidia ile dua ya Mtume itakuwa inadumu pale katika makaburi yale, katika watu wale. Sawa eh? Na Mtume Mwenyezi Mungu mara zote akisema kitu la'alla, basi anatarajia. La'allahu maana nini? Anatarajia. Warajauhu alayhi salatu wassalamu inda Allahi muhaqqaqun. Tambua kwamba matarajio ya Mtume kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hata siku moja hamrudishi nyuma. Warajauhu muhaqqaqun, matarajio ya Mtume kwa Mwenyezi Mungu hata siku moja Mwenyezi Mungu hamuangushi, hata siku moja anampa. Kumbuka alishamwambia wala saufa yu'tika fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa karibu mpaka utaridhika. Sallu ala nabi. Sawa eh? Ehe. Tayib. Waqila, na inasemekana vile vile baadhi ya maulama wanasema aliposema ma lam yabis yaibasa, muda itakapokuwa havijakauka, li'annahu yuhtamalu, kwa sababu inachukuliwa annahu arada bidhalika aljarida, Mtume Mwenyezi Mungu alikusudia kwa vijiti vile tasabbuhu maadamat rutbatun, kule kuwa vijiti vile vinamsabihi Mwenyezi Mungu muda vitakapokuwa na uhai, alati fiha kalhayati, ambazo vijiti vile vina uhai, fi hayawani, kama uhai wa wanyama wengine na vitu vingine vilivyoumbwa.
Fa idha yabisat, vijiti vile vikikauka, dhahaba tasbihuha, itakuwa kule kusabihi kumefanya nini? Kumekatika. Tumeelewana eh? Hikma tunazungumzia eh? Maulama wamejaribu kufikiria muungano uliopo baina ya vile vijiti na dua ya Mtume na makaburi yale. Tumeelewana eh? Kwa hivyo vitakuwa vinaleta tasbihi vile vijiti. Kwa tasbihi ya vile vijiti wale maiti watafanya nini? Watasamehewa. Sasa vikikauka itakuwa habari imekwisha, kwa sababu kitu kikavu ndio kimekufa, hakina tena uhai. Walaisa lilyabis tasbihun, hakuna tasbih kwa kitu kama kile. Fatuhsalu albaraka, basi zitapatikana baraka bitasbihihima, kwa vile vijiti kumsabihi Mwenyezi Mungu, lisahibil qabri, kwa yule wale wenye nini, wenye kaburi lile. Na ndio maana ikawekwa ghayat tasbihi, ile ukomo wa kumsabihi Mwenyezi Mungu vile vijiti vile ni kule mpaka vitapokauka. Tumeelewana eh? Na hii ni katika tawili maulama wameeleza. Wa hadha madhhabu kathirina au al-aktharina min al-mufassirina, mufassirina wengi maulama wanachuoni wameeleza kauli hii. Kwa nini? Bi ayi istinbat, kuna communication gani? Kuna kipi kilichowapelekea mpaka wakaunganisha tasbihi ya mijiti, vijiti hivi, tasbihi haya imetoka wapi? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Bani Israila aya 44, wa in min shay'in, na hakuna chochote katika vitu, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu kwa tahmidi yake. Na vijiti ni katika vitu. Aya inasema wa in min shay'in, na hakuna chochote. Shay'in imekuja nakira, anything. Kuna nakira na kuna maarifa. Tumeelewana? Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza definite article, kitu maalum. Unaposema a boy, maana ni kijana. Ukisema the boy, kijana maalum. Call the boy, maana yake mwite yule kijana, yule Kiswahili vile vile. Eh bwana, mwite yule mtoto. Ile yule inakutanabaisha kwamba mimi namjua, wewe unafanya nini? Unamjua. Lakini nikisema mwite mtoto, basi utatoka nje tu mtoto wote unaitwa ndani, nenda. Ila nikisema mwite yule mtoto, maana yake kuna mtoto maalum tunamjua mimi na wewe, pengine yatima, ana sifa fulani. Mimi nasema namjua na wewe unaambiwa unamjua. Tofauti ya the na a articles. The boy, a boy. Na Kiarabu vile vile kuna shay'un na ash-shay'u. Aya inasema wa in min shay'in, na kitu, hakuna kitu chochote chochote, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kinamtukuza Allah jalla waala, lakini kwa utukuzaji wake, tofauti na mimi na wewe na vitu vingine. Tumeelewana eh? Kwa hivyo maana yake ni kwamba wa in min shay'in hayy, hakuna chochote ambacho ni kiko hai, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa itamsabihi Mwenyezi Mungu kwa tasbihi yake. Na uhai wa kila kitu ni kuwa kile kitu kina maji fulani hivi, tunajua waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin. Kwa hiyo kile kijiti kikifika pala kikakauka, ina maana hakuna uhai tena. Tumeelewana eh? Kisha maulama vile vile wakahitilafiana, wakafanya nini? Wakahitilafiana, hal yusabbihu haqiqa au fihi dalalatun ala as-sani fayakunu musabbihan munazzahan bisuratin halihi. Je, hivyo vijiti vitamsabihi Mwenyezi Mungu hakikatan, yani kusema subhanallah subhanallah subhanallah, au namsabihi Mwenyezi Mungu kwa kufuata amri yake tatawuan? Kuna vitu vinamsabihi Mungu, kuna mambo tunafanya sisi kumtukuza Mungu tukitaka tusitake. Mwenyezi Mungu kataka tufanye vile tunafanya. Kwa mfano kuoa, kijana akibaleghe atataka mke aoe, na mwanamke atataka mume aolewe. Tumeelewana?
Hakuna aya iliyokuja kukulazimisha uoe, kuoa si fardhi. Lakini Allah Jalla waala alivyotuumba moja kwa moja, mtu anataka mwenyewe, na usipomka mke balaa litakuwa kubwa sana. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Tumeumbwa hivyo. Sasa hivi vijiti vinamsabihi Mwenyezi Mungu, willingness, willingful, kwa kutaka, yani kwa kutamka vile reality, au kwa vile vilivyoumbwa namna vile. Mti umeumbwa kutoka chini uende juu, au maji yameumbwa yakichuruzika juu kwenda chini, au yanafanya kitu fulani hivi ambacho si cha kawaida kwa ajili ya kumsabihi Mwenyezi Mungu. Sijui tunaelewana jamani? Tuko hapa. Wengi wakasema ala annahu yusabbihu haqiqa, vinamsabihi Mwenyezi Mungu hakika kweli kweli. Akasema subhanallah, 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 kwa sababu vina lugha yao ambayo sisi hatujui. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, achilia mbali kijiti, kuna mawe ambayo hutoka nini? Chemchem ndani yake. Wa inna minha, na katika haya mawe vile vile, lama yashaqqaqu, yako yanapasuka, fa yakhruju minhu alma, ndani yake yakatoka nini? Yakatoka maji. Wa inna minha, na katika hayo mawe, lama yahbitu, majabali vile, katika hayo mawe ya majabali makubwa, lama yahbitu min khashyati llah, yapo yale ambayo kwamba mpaka yanamuogopa Allah jalla ala, mpaka yanapasuka. Hilo ni jiwe shekhe, sio mwanadamu. Hilo ni nini? Jiwe. Hiyo Al-Baqara aya 74. Tumeelewana eh? Ikiwa akili yako haikubali kwamba mti utamsabihi vipi Mungu, rudi katika nasi. Aya 74 Allah anakuambia mpaka mawe yanapasuka kwa kumwogopa Allah jalla wa ala. Na maana nao anafanya nini? Yanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na haya, nisikilize vizuri, msije mkaondoka kama mkwenda kakata klipu mkaanza kuzisambaza ikawa mtihani wengine. Sikilizeni vizuri. Walihadha, na kutokana na maneno tuliyozungumza haya, istahabba alulama radiyallahu anhu, wanachuoni wamependekeza qira'atul Qur'an, kuisoma Qur'ani inda alqabri, kwenye kaburi, lihadha alhadithi, kutokana na hadithi hii, ushahidi tulioeleza. Li'annahu, sikiza vizuri, kwa sababu ikiwa idha kana yurja takhfifi, inatarajiwa kupata takhfifu tokana na kijiti, bitasbihi aljarida, tokana na tasbihi ya nini? Kijiti. Basi fatilawatul Qur'anu aula. Unaonaje ikiwa tasbihi ya kijiti kile kitaweza kumsaidia aliyekufa? Je, Qur'ani ya msomaji binadamu itakuwaje? Si maneno yangu, maneno ya Imamu Nawawi katika sharh ya Imam Muslim. Fungua juzuu ya 3. Na nimekoti kwa sababu hapa sasa watu watatoka hapa leo kasema juzuu ya 3 ukurasa wa 202. Na kama huna ukija madrasa tutakuonesha. Alhamdulillah tuna library, vitabu vipo. Tumeelewana eh? Hatutoi fatwa wala hatuleti mjadala, tunasoma hadithi, ufahamu wa hadithi hii. Ikiwa Mtume Mwenyezi Mungu amekata kijiti akasema kwamba kijiti hiki muda ambapo utakuwa kijiti hichi kibichi kinamsabihi Mwenyezi Mungu, maulama wakafanya istinbat kwamba kinamsabihi Mwenyezi Mungu, basi hapo yule bwana atafanya nini? Atakuwa anapata takhfifu ya adhabu ile. Basi unaonaje ikiwa zaidi ya tasbihi Qur'ani yenyewe, maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Qur'an? Hiyo sio mada ni ufahamu tu. Sheikhul Islam Al-Hafidh Al-Asqalani amesema katika Al-Imta', kitabu maarufu, amesema nini katika saifa 86? Anasema wa idha hasalat al-baraka, ikiwa zinapatikana baraka bitasbihi al-jamad, katika tasbihi ya vitu vikavu kama kijiti au jiwe, Basi falquranu alladhi huwa ashrafu dhikr, unaonaje hii Qur'an ambayo ndio utajo mkubwa sana, min aladami, toka kwa kiumbe mwanadamu ambaye alladhi huwa ashrafu alhayawan, ambaye ndio kiumbe katika hayawani mkubwa kabisa mtukufu. Mwenyezi Mungu anasema nini? Walaqad karramna bani adama, binadamu katukuzwa, sikwambii kijiti. Basi mtu kama huyu aula bihusuli albaraka, ni aula zaidi kupatikana nini? Baraka, biqiraatihi, toka katika nini? Kisomo chake. Wala siyama idha kana alqari, na hasa hasa ikiwa msomaji wenyewe Qur'ani ile rajulan salihan, mtu mwema. Intaha kalamuhu, maneno ya Imam Asqalani malizika. Tumeelewana eh? Kuna Imamu Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, Al-Imam Al-Qurtubi ametaja katika kitabu At-Tadhkira na vile vile kitabu maarufu عن الشيخ الفقيه الإمام القاضي عبد العزيز ابن عبد السلام، huyu vile vile katika mabwana wakubwa sana, Al-Izz ibn Abd Salam, katika mabwana maulama wakubwa sana. Annahu kana yufti fi hayatihi, alikuwa uhai wake akitoa fatwa liannahu la yasli lilmayiti thawabu ma yuqra'u, kwamba hapati thawabu maiti kwa kile kisomo ambacho watu wanafanya nini, wanakaa wakimsomea, haifikia kwa kusema hivi. Wayahtaju biqaulihi ta'ala, na alikuwa akitoa hoja kwa kusoma aya ya Mwenyezi Mungu, wa alaysa lilinsani illa ma saa, na kwamba mwanadamu hatapata ila kile alichokikimbilia. Yani mwanadamu kishafariki basi hatapata tena thawabu tokana na amali zile ambazo alizifanyia kazi. Tumeelewana eh? Aya katika Wanajmi eh? Katika nini? Wanajmi aya 39, wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Alikuwa akitoa aya hii, lakini falamma tuwfia, alipofariki al-Imam Al-Izz ibn Salam rahimahullah, raahu ba'd ashabihi, walimuota baadhi ya wanafunzi wake, mimman kana yujalisu, wale ambao walikuwa wakiishi naye, wayasaluhu, wakawa wanamuuliza an dhalika, juu ya jambo lile. Faqala lahu, akawambia, wanamwambia wao wanafunzi wake, innaka kunta taqulu innahu la yasilu lilmayit thawabu ma yuqra'u wa yuhda ilayhi, wewe ulikuwa ukisema kwamba maiti hazimfikii thawabu za wale ambao unamsomea. Fakaifa al-amru, sasa ndo ushafika huko mwenzetu, vipi habari, tueleze imekuwaje huko? Faqala, akasema, kuntu aqulu dhalika fi dari dunya, ni kweli nilikuwa nikisema hivyo nilipokuwa duniani. Walan faqad raja'tu anhu, sasa nime withdraw kauli yangu, nimerudisha nyuma kauli yangu. Kwa nini? Lima raaitu min karami llahi ta'ala, kwa yale niliyoona katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, bi kwangu mimi, karama zake Allah juu kwangu mimi. Dhalika wa annahu yasilu ilaihi dhalika, na kwa hayo nasema hivi, mtaposoma inamfikia. Narudia tena, si maneno yangu, urudi katika Tadhkira, kitabu kinapatikana hata kwa Abu Swahili hapo, At-Tadhkira cha Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, utakuta habari kama hizi zimeelezwa katika ukurasa wa 292 mpaka 293. Tuko pamoja eh? Nimelisema sana jambo hili kwa sababu kila siku sisi tunazika maiti na hii amali tunaifanya, na utokea baadhi ya watu kwamba ya kazi gani? I said chote. Hamna kitu bwana wewe. Unajua kuna watu wafujaji. Kuna watu bwana wafujaji sipata kuona. Yeye anatoa fatwa, anajua kila kitu, lakini ukimuuliza tafadhali nitajie aya ya 102 katika Suratul Baqara, hiyo Qur'ani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna, huu ni ukumbusho kwako Muhammad na watu wako, na siku ya kiyama utakuja kuulizwa. Nieleze aya ya 102 Al-Baqara inasemaje? Wallahi haijui.
Lakini ana nusus chungu zima za kupinga mambo. Sheikh fulani kasema, mimi nakwambia mimi kuna clip nimepata mimi, angalia katika Google, nani kasema hivi, nakwambia mimi jana umeona vile bwana, hey bwana mswali mtume ona wewe. Sadaka Allah, Mwenyezi Mungu asema kweli, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, binadamu anapenda kweli mijadala. Al-Imam Bukhari rahimahullah katika sahihi yake ametaja kwamba Buraida ibn al-Husayb as-Sahabi, huyu ni katika masahaba, Buraida radhiyallahu anhu, auswa, alitoa wasia an yuj'ala fi qabrihi, kwamba katika kaburi yake ziwekwe jaridataini, vijiti viwili vibichi. Tumeelewana? Tabarruku bifi'li mithli ma fa'al sabiq. Nini kafanya hivi? Kwa sababu kutabaruku na hii hadithi tulilosoma ya kitendo cha Mtume Mwenyezi Mungu kutaka ni vijiti vingapi? Vijiti viwili vibandikwe pale. Maana jamani, wale waliokufa wakati wa Mtume walikuwa masahaba, wale walikuwa masahaba, tena mujahidina, tena ahlul Qur'ani, tena ahlul hadith, waliobeba hadithi za Mtume, mujahid, kuna kila sifa, watu ambao Allah jalla wala amewasifu, minal mu'minina rijalun, ndo wao, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, ndo hao. Pamoja na hao nao wanaadhibiwa kwa sababu ya cheche za mkojo. Sasa je, mimi na wewe itakuwaje? Ukiwa katika mujahidina humo, huna jihadi hata moja, jihadi ya sala na kushinda. Katika ashabul Qur'ani humo, tukikwambia tusomee sura aya tatu tu katika At-Tauba inakushinda. Kwa hiyo bwana mapema na wewe weka asia, jamani nyie msiache kunipandia manini bwana, majani vijiti vile bwana. Tumeelewana? Kwa hiyo Buraida bwana aliwacha asia vipando vile kwa kutabaruku na hadithi ya Mtume. Lakini Imam al-Khattabi akaona kwamba mambo haya ile ilikuwa ni kitu maalum kwa Mtume Mwenyezi Mungu. Na hii ndio kitu kinachoitwa amanatul ilmi. Amanatul ilmi maana yake nini? Useme ukweli katika kila upande. Imam Khattabi ni katika maimamu wakubwa, lakini jambo hili yeye alisema kwamba jamani nye, kile kilikuwa ni kitendo cha Mtume maalum kwa jambo lile, mina khawasi. Si kila mtu tu kwamba atakata kijiti enda akasimike pale akapande, alafu itakuwa ndio yule mtu atapunguziwa. Ile ilikuwa kitendo kile kutokana na dua nani? Dua Mtume Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akasema jambo hili mimi naona halina asili. Angalia vile vile kitabu cha Imam Nawawi, Sharh an-Nawawi, juzuu ya 3 ukurasa wa 202. Niulize, umejitayarisha? Ndio nimejitayarisha, maana hii mada tata. Ndio maana ninakuja na nukuu. Kwa hiyo sio wote maimamu waliona kwamba hili jambo kwa kila mtu. Vile vile nimenukuu maneno mengi ambayo wanasema kwamba sasa unachomekwa wapi? Hicho kijiti kinachomekwa wapi? Al-Imam Al-Hafidh Asqalani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Al-Jawabu Ash-Shafi an Su'al Al-Khafi lil-Asqalani, katika kitabu chake hicho ameeleza kwamba aliuliza hal yughrasu ar-rihan au al-jarid ala babi manzil al-qabri, pale mwanzo pale katika kichwa, au ala khafiyat al-haddi, au pale sehemu ya mwanandani pale, kinachomekwa wapi? Aljawabu Allahu a'lam annahu warada fi al-hadith sahih mutlaqan. Jawabu ni kwamba imekuja katika hadithi, tumesoma hadithi na zitakuja nyingi baadaye, lakini nyingine hatutoeleza kama hivi kila kitu. Tunasema mambo mapema ili baadaye asije maswala kwamba Sheikh, sasa hicho kijiti unachomeka wapi? Maana watu hapa watazuka tu baadaye. Wapi? Kule mguuni, upande wa kushoto, katikati, pembeni, au kule kwenye tunakwambia kabisa hadithi imesema mutlaqan, haikusema pahala maalum. Kwa hiyo fayuhsalu almaqsudi, inachukuliwa kwamba kinachokusudiwa hapa bi ayi mawdi, sehemu yote ya kaburi.
Unachomeka. Na akasema waraaitu biha huna bi khat Sheikh al-Imam Salih Shamsuddin Ibn Hassan, hili nimeliona kwa shekhe wangu Sheikh al-Imam Salih Shamsuddin Ibn Hassan amesema hivi. Tena mwenyewe akamwita murabbi fi baadhi turuq al-hadith. Wengine wakasema kwamba hii bana kule kichwani, kule wapi? Kichwani, inda rasi. Tena akasema thumma raaituhu fi Darimi, kisha nikaona katika kitabu cha Imam Darimi katika sunani yake. Al-Imam Darimi tutakuja kutaja habari zake siku moja inshallah, katika maimamu wakubwa vile vile na kitabu chake kuna mambo ya habari zake kubwa, sio ndogo, habari zake kubwa. Tumalize hadithi yetu. Nimeisema kwa urefu hadithi hii na shawahidi nyingi kwa sababu najua katika hadithi ambazo zina maneno, na naomba wale ambao wanakata vipande, tafadhalini mcheni Mwenyezi Mungu, msikate kipande kimoja mkasema hivi tu au mkakata mkasema tafadhalini msisukumwe na matamanio, msukumwe na ucha Mungu. Kazi yenu Mwenyezi Mungu atakutieni baraka wale watu wanakata vipande. Tayib, la'allahu yukhaffifu, tunarudi katika hadithi anhuma, huenda hawa wakasamehewa wakapunguziwa adhabu, maadama taratbataini, mule itapodumu vijite vile vipo vipi, viko greenish. Innahuma yu'adhaban, Mtume akasema hakika watu hawa wawili wanaadhibiwa bighairi kabirin, katika mambo ambayo sio makubwa, katika makosa ambayo sio makubwa. Tena Mtume akasema alghibati walbauli, alghibati walbauli. Ghiba tunaijua eh? Ghiba maana yake nini? Kusengenya, na kutokana na mkojo, jambo la kusengenya watu na jambo la cheche cheche za mkojo. Haya mawili haya tunaona madogo sana, na ni kweli bana, tunaona madogo kweli. Nani leo anachunga kumsengenya mtu katika sisi? Kulli billah, nani anachunga? Hakuna anachunga. Tunaona ni kitu basiti na ni sehemu hasa mazungumzo yetu. Hali mtu akifika pale akianza tu basi bado zinaanza. Vipi umemwona leo? Basi shughuli inaendelea hapo. Jamaa akafanya kitu kadha, basi yanakuja ukweli na uongo. Na Waislamu sasa hivi hizi media ilitakiwa tuzitumie kwa ajili ya kheri, sisi tunatumia kwa ajili ya shari. Kwa ajili ya nini? Shari. Sasa hivi ukifanya kitu watu wanakwenda katika archives. Najua archive ile sehemu zilizohifadhiwa, wamehifadhi vipande chungu zima huko, wanakusubiri uteleze tu, anakwenda kuchukua kile kipande anabandika pale. Si unaona huyu anasema, watu wanashangaa, he bwana, huyu jamaa imetoka jana hii kapata wapi? Watu wamekaa macho mawili hivi, kazi yao kuchunga vitendo vya watu wengine na kuchukua klipu kuzibandika, kuwabambikia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Naam, naomba kwa leo tusimamie hapa. Hadithi hii moja tumeisoma kwa kina. Hadithi zitakazofuata tutasoma taratibu, kwa sababu hakutokuwa na masuala tena. Lakini ikiwa sahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu katoa wasia kwa sababu ya kitendo cha Mtume Mwenyezi Mungu, mimi na wewe jambo hili tusiliache. Kwani unakula hasara wewe watu wakibandika hicho kijiti hiyo, na wewe unayobandika unakwenda kununua kiasi gani kwani? Ai, si kitu chote. Na iwe isivyokuwa, lakini mwisho useme tu nafanya kwa kuwa Mtume alifanya. Hiyo ni hoja kubwa hiyo. Usitake maneno mengi. Inafanya hivi, inafanya hivi, ndiyo sivyo, ndivyo sivyo. Vipi? Nimesoma hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume alifanya hivi, basi. Lakini unaweza kuambiwa lakini Mtume aliona ule unaadhibiwa. Sasa wewe umeona kama anaadhibiwa, unasema mimi sikuona kama anaadhibiwa, lakini najua ndugu yangu huyu ni mkosaji, ana dhambi, najua hivyo. Maana Mtume aliona Mtume Mwenyezi Mungu alisikia wanaadhibiwa. Wewe je, unafanya hivyo umeona, umesikia? Hukusikia wala hujaona. Lakini twajuana. Twafanya nini? Twajuana. Na ikiwa sivyo sawa, haya haisaidii kitu. Sasa umekula hasara gani? Tumeelewana eh? Ndio wale watu wawili, namaliza, walotakiwa kusilimu wakaelezwa habari za moto na pepo. Basi mmoja akasema, I'm not convinced.
Mimi bado sikushawishika. Mwingine akasema bwana wewe sikiza bwana, mimi naona bora tuslimu bwana, kwa sababu tukishakufa kufa kufo ndio. Sasa tukifa ikiwa si kweli, hao wanasema ujamaa kwamba Mungu hakuna nini, sawa, lakini kama kweli yupo kweli, je, itakuwaje? Sijui mnaelewa, sijui. Yule akasema mama, I'm not convinced. Yeah, mambo naona mambo ya kufikirika tu. Sijui kuna adhabu, kuna kitu, kuna kufufuliwa, kuna hivi, kuna hivi na hivi. Mimi bado haijanitwanga akili yangu. Akamwambia mimi sawa, lakini mimi naona tuslimu bwana. Kwa nini? Ni convince. Akasema kwa sababu moja tu. Hayo anasema ikiwa si kweli, sawa. Lakini ikiwa putu imekufa, tunamkuta bwana mkubwa kule Mungu yupo anakuambia, ehe, mja wangu, si nilikwambia, tutamjibu nini? Kwa hiyo kwa salama yetu bora nini? Tusilimu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wallahu a'lam wal afwa minkum. Naam, wakati wa maswala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imamu wangu, mwalimu wangu, nimefiliwa na ndugu yangu, kweli amezikwa, imechukuliwa vijiti viwili, imechomekwa katika pembe, upande wa kichwani na upande wa mguuni, alafu kisha vijiti vile nikaamua nikaacha kuchukua vijiti vingine, nikachukua tu vile vijiti vyenye kuchipua uwe mti kabisa, aiza kisamvu mpira, nikachomeka pale, kiwe kinamsabihi pale kwa kumpunguzia ile hali ya adhabu yule ndugu yangu pale. Je, nitakuwa nimefanya vibaya nikipanda mti wenye kuota kabisa ukabaki pale? Kwa hiyo hili tu nilikuwa naomba nisaidie.
Shukran, shukran shekhe wetu. Wewe shekhe wetu bwana, tukikosa hapa tunakuwa wanyonge sisi. Usiache kuja bwana, unatutia moyo sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Nadhani maelezo mengi tumesema katika hadithi hii. Tumeeleza ufahamu wa wanachuoni na wanachuoni wakatoa dalili zao katika ufahamu ule. Na nadhani kama mzee wetu angetoka tangu mwanzo yupo asingeuliza swala kama hili. Lakini kwa kifupi, kinachotakiwa ni kufuata kile alichofanya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakusema leteni mche tupande wote mti. Leteni kijiti. Na kijiti kile Mtume kwa matarajio yake kwamba watasamehewa maiti wale, watapunguziwa adhabu muda kitakapokuwa nini? Mwana mwonge, kitapokuwa nini? Kibichi. Nini ufahamu kinyume chake? Yani mahia ma huwa mafhumun mukhalafa, ma hiya mukhalafa, yani what is the opposite of it? Kwamba kile kijiti kitakauka. Wajua katika ilmu kuna kitu inaitwa mafhumun mukhalafa. Maana nyingine naisema hii kwamba unafahamu kitu kutokana na kinyume chake. Kile kijiti Mtume akasema sasa itakapodumu hichi kijiti nini? Kibichi. Kwa hiyo Mtume kishafikiria kile kijiti kitafika pale kitakauka. Kwa hiyo habari ya kupanda mti mzima na nini, hayo haipo. Kitendo cha Mtume ni kupanda kijiti cha mti. Tumeelewana eh? Ehe, wallahu aalam. Swala moja ni ongeze, jana juzi katika darasa ya Manyema niliuliza swala Na nikatoa challenge, lakini hakuna alojibu wallahi alazim. Tuliuliza hivi jamani, walikuwa hakuna maswala. Nikasema basi nitauliza mie. Sala gani ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alisali mara moja tu? Nikasema hapa lipo na 30,000 wekundu watatu, atakayejibu nitampa yeye. Sala gani Mtume alisali mara moja tu? Atakayejibu pale nilikuwa nazo, hapa sina. Leo sina. Usije ukasema vipi leo sina. Pale nilikuwa nazo. Atakayejibu nikasema nitampa 30,000. Hakukuwa naye aliyejibu. Kwa hiyo mwisho nikaambiwa tunakupa mji. Manake si mambo ya jamani, tunakupa mji. Nakwenda Maka nakuletea zawadi alafu nakupa jawabu sasa. Mniombe dua na mende Maka nikuletee zawadi. Inshallah. Mbona msemi amina? Au hamtaki jamani? Hivyo navyotakiwa. Swala lile lakini ilibidi nilijibu mimi. Sasa hapo watu wengi washasikia ile jawabu. Kwa hiyo ile zawadi ime expire tena. Sala Mtume aloswali mara moja tu ni sala ya ghaibu. Naam. Mtume alimswalia salatul mayyit al-Maliku Najash ambaye alifariki mbali katika mji wake. Mtume akawaambia masahaba, jamani nye, ndugu yetu amefariki katika ardhi al-Habasha, kwa hiyo tumswalieni. Mara moja tu imetokea katika maisha yake. Leo mmoja katika watu wanaofuatilia darasa akanifuata hapa baada ya Juma akaniambia, bana mimi juzi pale kuna swala limenijia lakini muda ulikwisha. Nikamwambia naam, uliza bana. Akasema lakini si kuna vile vile siku nyingine Mtume alisali ile sala. Nikamwambia utakuwa umenipa ilmu mimi jambo ile sijui, afidu ni nipe. Akasema kulikuwa na mwanamke ambaye anasafisha msikitini, yule mwanamke akafa. Aliofariki Mtume hakupata habari, baadaye akaenda ku. Nikamwambia unasema kweli, lakini pia umekosea. Mtume Mwenyezi Mungu alimswalia yule mama, yule mama alishazikwa, Mtume akaondoka pale akaenda kaburini akamswalia. Kwa hiyo haikuwa ghaibu. Haikuwa nini? Ghaibu. She was present katika kaburi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hapo inafidisha kwamba inafaa ile salatul ghaibu mbali na vile vile kwenda katika ile kaburi. Mtume alikwenda alisema katika hadithi, daluni, nionesheni kaburi lake. Mtume akaonyesha kaburi, akaenda pale akamsalia yule mama. Natoa hii maksudi ili wengine swala kama hili mwingine lisikamjia akaona wasiwasi, alifanya mara mbili, mara moja tu, haikuwa mara mbili. Naam, kuna swali nyingine kama lipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Shekhe, kuna swali, kuna mushkeli ulitokezea leo. Kama Waislamu tulivyohimizwa kuwahi kuswali, kuwahi kabla ya swala, na hususan siku ya Ijumaa, ukiwahi mapema basi ni faida kubwa. Leo Waislamu nimewashuhudia wengi waliwahi wakawa wanasoma Qurani na vitabu vingine. Mara akafika shekhe ambaye alikaa katika mimbari hiyo akaanza kusoma Qurani. Sasa nilishuhudia vitu viwili. Wengine walifunga vitabu wakawa wanamsikiliza, na baadhi wakaendelea kusoma walivyokuwa wakisoma. Sasa mimi niliangukia katika kundi mojawapo kati ya hayo. Ipi ni sahihi, kufunga vitabu na kumsikiliza yule aliyokuwa akisoma katika mimbari Qurani au vipi? Asante.
Mashaallah. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh. Swala zuri sana. Kwa hakika kuna ada na kuna ibada.
Ada ni mazoea, watu wanafanya jambo mpaka wanazoea, alafu wanaona kama sheria. Lakini ibada inakuja kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu au ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Kitulichofundishwa sisi Waislamu yaliyomo katika vitabu na tunayakuta kila siku tunasoma. Tumehimizwa na kuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa kusoma Suratu Al-Kahfi, hiyo sunna. Na tumehimiza kumswalia Mtume kwa wingi siku ya Ijumaa. Hayo mambo tumehimizwa hasa ni katika hususia za siku gani? Ya Ijumaa, mambo maalum siku ya Ijumaa, usiku wake na ile siku ya Ijumaa yenyewe. Tumehimizwa mambo hayo mawili makubwa: kusoma Qur'ani sisi wenyewe na kumswalia Mtume sisi wenyewe. Ama hili la mtu kusoma na wengine tukaa tunamtazama na kumsikiliza, hili halikufanyiwa takhsisi siku ya Ijumaa hata siku moja. Tumeelewana eh? Halijafanywa nini? Takhsisi siku ya Ijumaa. Hili laweza kufanyika muda wote, siku yoyote, lipo vile vile, lakini si siku ya Ijumaa, si maalum. Na ndio maana kuna hadithi sahihi Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra, soma. Abdullah kashangaa, mimi mwanafunzi wako mimi dhaifu, aqra waqad unzila ilaika, mimi nisome hadi ya kuwa wewe Mtume Mwenyezi Mungu Qur'ani imeshuka kwako. Mtume anasema naam, soma soma, mimi napenda nisikie Qur'ani ikisomwa. Na Allah Jalla waala kwa kulijua hili akatuambia, wa idha quri'a alqur'anu, itakaposomwa Qur'ani, fastami'u lahu, inyamazeni muisikilize, la'allakum turhamuna, ili mpate kurehemewa. Lakini si lazima siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kusema kweli si jambo zuri kwa siku ya Ijumaa makari wakasoma muda mrefu, kwa sababu wanawanyima watu fursa, kwa sababu Qur'ani ikisoma inabidi wewe lazima ufunge msahafu wako, kwa sababu kwanza utakuwa huna concentration, pili unakosa rehema za kusikiliza. Mwenyezi Mungu akasema msikilize, wewe usikilizi, akili yako naona unasoma, yule anasoma, wewe unasoma. Kwa hiyo ada imekuja kwamba kuna baadhi ya sisi wengine ambao elimu zetu ndogo, kusoma Qur'an hatujui, ndio tunasikiliza pale kwamba nasi angalau tupate. Kwa hivyo anakuja msomaji mmoja hapa anasoma na wengine tunasikiliza angalau tunasi tupate. Lakini si wote, wengine wanaweza kusoma. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba msomaji asome kiasi fulani, kisha pakae kimya. Wanamswalia mtume, mswalie mtume, wanaomba dua, ombe dua, wanasoma Al-Kahfi, wasome Al-Kahfi, wanafanya kila al-khalis, kila mmoja anafanya nini kile ambacho kinahusu wakati ule na siku ile moja kwa moja. Si tunaelewana sijui? Naam. Hichi ndicho kinachotakiwa. Lakini ikiwa mutawaliyat tangu tumeingia Qur'ani mtu anasoma mmoja tu wanasikiliza, kwa sema kweli tunawanyima waumini haki yao ya kusoma Al-Baqara, ya kusoma Al-Kahfi na kumswalia mtume katika siku hasa ya Ijumaa. Ingawa wanaweza wakaja kusoma baadaye, wakasoma kabla, wakasoma wapi, lakini tumeambiwa sisi kwamba mtu awahi msikitini, na akishawahi basi afanye nini? Yale ambayo mtume akaamrisha, amswalie mtume kwa wingi na asome Al-Kahfi. Kwa hivyo kwa kifupi jawabu lako ndugu shekhe ni kwamba wale ambao walifunga msahafu wakamsikiliza qari wamepata vizuri, wale mfanya vizuri, vizuri zaidi. Lakini kinachotakiwa ni kwamba siku ile papatikane kipindi kimya ili watu wafanye nini? Wamsalie mtume, na huku wengine wanafanya nini? Wanasoma Qur'ani, wengine wanaomba dua, wengine wanaswali rak'ataini, hakadha. Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Naam. Changamka, kuna dakika moja tumebakia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah akulipeni kila la kheri ambao mmehudhuria dawa.
Amen kwa sote. Amen.
Shehe, nimekuwa naulizia kuhusu suala la dini na inatukataza kusengenya.
Naam.
Kwa Kwa hiyo kuna baadhi ya mafunzo ya masala labda ya Mashia. Kwa hiyo kutuambia labda mambo yao inaingia katika suala la kusengenya au inakuwa katika suala la kututadharisha sisi Waislamu. Naomba maelekezo yako inshallah.
Rudia tena, hatujafahamu.
Naulizia kuhusu kusengenya kwamba kusengenya hairuhusiwi kutokana na hadithi uliyotuambia.
Aha. Na aya vile vile zipo.
Naam. Kwa hiyo tunapozungumzia masala ya Mashia kwamba inaingia katika suala la kusengenya au inakuwa sio katika kusengenya kutokana na kutuelekeza nyie.
Sasa nimekufahamu.
Naam.
Tulitaja zamani baadhi ya sehemu ambazo mtu akiwepo au mambo ambayo akiyafanya hayapelekei hukumu ya kusengenya. Sehemu hizo zipo. Tumeelewana eh? Mojawapo ni kwamba kumsifu mtu kafanya jambo la kheri, kumsifu bana, mmefikia fulani kadha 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 kadha, pale humsengenyi, unashajisha watu wafanye nini? Wafanye kheri. Pili, sehemu ya kutoa ushahidi. Umeitwa bana, jana pale msikitini kuna mtu alichukua kitu kadha na wewe ulikuwepo, kweli nilimuona fulani bin fulani, humsengenyi pale, unafanya nini? Unatoa ushahidi. Tatu, vile vile kuna barua, mtu unaandika barua na ambapo ueleze, umekuja kuulizwa kuna kitu kadha kadha, eleza, unaeleza recommendation, huyu anafaa kitu kadha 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 kadha, unasema au bwana huyu bwana kaomba kazi lakini hafai kwa sababu kwangu mimi kaondoka kaniibia, kwa hivyo mimi natoa ushahidi haifai. Humsengenyi, unasema ukweli, sawa eh? Au mtu kishafariki, Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Udhkuru maasina mautakum, tajeni mema ya maiti zenu, unataja kama Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyotaja katika sehemu nyingi, sawa. Na mwisho kabisa ni kutoa tahadhari. Udhkuru alfajira bima fihi kai yahdharhu an-nas, taja mabaya ya mtu mbaya ambayo mwenyewe tangu hapo hayafichi. Au unamsengenya nini? Wao wenyewe hawafichi, wanamlaani Abubakar, wanamlaani Uthman, sawa. Nani anasengenya tena? Jitu baya linaeleweka, yeye mwenyewe jitu baya halifichi maasi yake. Sasa wewe ukija ukisema humsengenyi, unasema kile kitu ambacho mwenyewe kakidhihirisha. Tumeelewana eh? Unatakiwa mambo ya mtu mbaya katika kutahadharisha uyaseme yajulikane, ili watu wafanye nini? Waepukane naye au waelewe au wafahamu. Umefahamiana eh? Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفاقي أهلنا وقرابة لنا في ديننا القطر أنثى وذكر، رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما نأخذ بينهم فكل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر الرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، فأنت تكرم من ستر. والصلاة الله تخشى المصطفى من الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفا. وعلى سبحانه الله أعلم والعفو منكم.